Wanazungumzia juu ya tija inayopatikana kwa kuwepo kwa vifaa hivi boti. Hao ni wavuvi. Na kwa msingi huo, kwa sababu mimi nimejionea mwenyewe, sio tu kusimuliwa, na nimeongea na wadau moja kwa moja, nimekaa nao. Narudia, sio kwamba nimesimuliwa na wataalamu. Kuna maandishi mengi yamekuja wizarani, yako mengi, mengine yamezungumzwa kwa vyombo vya habari, lakini tukasema hapana. Kama wizara, Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, Katibu Mkuu pamoja na mimi mwenyewe tukasema hapana, twende kwenye gemba. Naomba nirudie maneno vizuri, gemba gembusu, kazi ifanywe mahala pa kazi, sio kwingineko. Ninakiri kwamba kuna tija kubwa kama ambavyo wao wamekiri kuna tija kubwa, na kwa msingi huo serikali haitarudi nyuma, itaendelea kuendeleza mradi huu. Kama kuna mambo mbalimbali ya kurekebisha ambayo yanarekebishika na wavuvi wenyewe, maana yapo pia, lakini kama yapo mengine ambayo yako nje ya uwezo wao yanahitaji utaalamu zaidi, nimeshatoa maelekezo kwa niaba ya serikali, chuo chetu cha elimu, wakala wa elimu ya uvuvi FETA, pamoja na utafiti wa uvuvi TAFIRI walioko Mwanza, kwamba tushirikiane na taasisi za serikali zilizopo Mwanza, hususan shirika letu la wakala wa meli nchini TASAC pamoja na halmashauri ya mji kwa maana ya TAMISEMI hapa Mwanza, lakini pia hatujawaacha wenzetu wa TADB. TADB ni sehemu ya serikali na wao ndio wanasimamia hii fedha ya huu mradi ambao umeenda kutoa boti kwa ajili ya wavuvi wetu kuweza kunufaika nao.
Kwa hiyo pato limeongezeka kutoka kwenye kilogramu tulizokuwa tunapata, kwa mfano kilogramu 20, lakini baada ya kupata miradi hii pato limeongezeka kutoka 20 mpaka 300. Kwa hiyo tunamshukuru sana mama pamoja na wizara kwa kutuletea mradi huu. Tuna changamoto zilikuwepo za kawaida ambazo tuliweza kutatua. Kwa mfano boti yetu ilikuwa ina changamoto ya uhifadhi, ile box ya kuhifadhia samaki ilikuwa haiko vizuri, lakini changamoto hiyo tumeitatua na kazi inaendelea.
Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama kuna uwezekano tupate hata boti 5, tukiwa na boti nyingi zitatusaidia kusambaa. Kwa hiyo boti moja ikikosa, boti nyingine itakuwa imefanikiwa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tusaidiwe angalau tuwe na boti hata 5 kiasi, na tulikuwa tunaomba pia tusaidiwe nyavu za samaki, kwa sababu dagaa tunavua kama wiki 2 tunatakiwa tupaki. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kipindi tunapaki kwenye mbalamwezi ili tuvue sangala.
Kwa mradi huu mama ameonyesha imani kwa Watanzania na hasa sisi Watanzania wa Ziwa Victoria. Tumefarajika na tuna matumaini huenda atatufikisha, atatukomboa kwenye hali tulionayo ya umaskini kupitia huu mradi wa maboti. Na tunamuomba mama yale yote yaliyoahidiwa, ile miradi ya vizimba awamu ya pili, awamu ya ngapi, zote zitoke kwa wakati ili Watanzania wengi tuweze kunufaika na hasa kuweza kuokoa rasilimali ya uvuvi wa Ziwa Victoria, kwa sababu hali ya uchumi kwenye Ziwa Victoria imeshuka kwenye samaki wa asili. Kwa hiyo tutakapopata vizimba tukafuga.
Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tu kwamba kwenye muda wa kiangazi huwa zinapatikana samaki kubwa za inchi 7 na inchi 6 na inchi 7 na inchi 8. Kwa hiyo zile samaki tungepata nyavu inchi 7 mitego 50 na inchi 8 mitego 50, yani tukawa na pea ya pili ili kusudi tusiweze kurusha nanga na kupumuzika kusubiria wakati wa kiangazi wa ubaridi, wakati huo samaki kubwa zipo zinapatikana na zinavuliwa. Kwa hiyo tungepata tu labda kwa hiyo pea ya pili ili tuweze kuondokana na changamoto ya kupumzika kwa sababu ya ubaridi.
Tangu tumeanza kufanya hizi kazi, sasa hivi katika akaunti yetu tumeshaweka kiasi zaidi ya milioni 3 na tunavua karibu kila siku. Hizi boti kwa kweli zimetusaidia kwa sababu tulikuwa tumezoea kutumia boti za kawaida za mbao, lakini baada ya Mheshimiwa Rais kutuwezesha kwamba tupate vitendea kazi ambavyo ni vya kisasa, kwa kweli kazi ni nzuri, tunafanya kazi kwa ubora, kwa usalama zaidi. Kazi ni nzuri sana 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 zaidi ya sana.
Mheshimiwa Rais baada ya kutupa hizi boti, kuna faida nyingi ambazo zimepatikana. Kwanza, watu wamepata ajira, kwa sababu uwepo wa hizi boti kuna watu wamepata ajira, wanafanya kazi na wanaendeleza maisha yao kama kawaida. Kwa hiyo uwepo wa hizi boti, na kama wakiendelea kutoa boti nyingi katika maeneo ya ziwa, kwa hiyo ina maana watu wengi watapata ajira na watajikwamua katika hali ya kimaisha. Kwa hiyo mimi naomba hili swala liendelee, aendelee kuangalia watu wa chini ili waweze kujikwamua zaidi.
Kingine, hizi boti zilizokuja ni boti za kisasa. Hizi boti unaweza kwenda kufanya kazi ya uvuvi sehemu ya mbali tofauti na zamani tulivyokuwa tukifanya. Kwa sababu awali tulikuwa tukienda karibu kwa sababu vile vyombo vinakuwa ni duni. Hivi vyombo vya kisasa tuna uwezo wa kwenda kufanya kazi sehemu za mbali ambapo mazao ya samaki yanapatikana kiurahisi.